Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa na kalima fupi ambayo itahusiana na tukio lizima la Mwalimu Yusuf Rajab ambaye kwa jina maarufu akiitwa Abu Rajab wa wilaya Songwe, wilaya Mbozi, mkoani Songwe. Ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, katika masiku ya karibuni hapa kulitokea matukio ambayo si ya kufurahisha kwa ndugu tajwa hapo nyuma. Watukufu wa Islamu, kabla sijaeleza chochote, ni muhimu kuwakumbusha Waislamu misingi ya manhaj ahli sunnati wal jamaa au misingi ya salafu salih. Moja katika misingi ya manhaj yetu ya ahli sunna wa ahli alhadith ni athabat ala almanhaj min sifat ahli sunna, kuthibiti kwenye manhaj, kwenye usawa ni miongoni mwa sifa za ahli sunnati wal jamaa. Ama ahli al-ahwa wa ahli al-kalam wal falsafa, wao sifa zao kubwa ni intiqala, tanaqul katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika misimamo. Na ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimallahu ta'ala anasema, innaka tajidu ahla al-kalam akthara an-nas intiqalan, hakika wewe utawaona ahli al-kalam, ahli al-bid'i, akthara an-nas, ni wingi wa watu sana kwa kuhamahama. Akthara an-nas intiqalan min qawlin ila qawl, leo wana kauli hii, kesho wana kauli hii. Wajazman bil qawli fi mawdi'in wajazman binaqidhihi, kesho watakata kwenye kauli hii, kesho kutwa wataitengua ile kauli yake. Watakfiri qailihi fi mawdhin akhar, na kumkufurisha msemaji katika sehemu nyingine, wakati mwingine kuto kumkufurisha. Wa hadha dalilu adami al-yaqin, na hii ni dalili ya mtu kuwa hana yaqin. Hayo ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Na ahlu sunnah wal hadith hawakujulikana yoyote katika maulama wetu au wema kwamba wanarejea zile kauli zao kwa kuiacha dini, Bali wamesimama katika misimamo ya sawasawa, katika misimamo ya haki. Wao ni wakubwa zaidi katika kufanya subra, a'dhamu nnasi sabran, ni wakubwa zaidi kufanya subra. Wa in imtuhinu, hata kama lao watapata mitihani mbalimbali, wafutinu bi anwa'il fitan, wakapatwa na fitna mbalimbali. Na hiyo ndiyo hali ya manabii wetu na wema waliotangulia, walikuwa wana sifa hizo. Ukiangalia, ukisoma kisa cha Ahlul Ukhdud na mfano wake na salafi hadhihi al-umma min as-sahaba wat-tabi'in na wengineo wengi, utawakuta wao ni wenye kusubiri katika mitihani mbalimbali, ni wenye kusubiri katika mitihani mbalimbali. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anamuonja mja na mu'min, anampa mtihani, akisubiri katika mtihani ule, Allah subhanahu wa ta'ala anamuinua daraja yake. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah tabarak wa ta'ala anasema hivi watu wanadhania kwamba wataachwa hivi hivi kwa sababu ya kusema sisi tumeamini bila wao kupewa mitihani. Ni hakika kabisa wamefitiniwa wale ambao waliopita kabla yenu. Allah subhanahu wa ta'ala apate kuwajua ni wapi wa kweli na vile vile apate kuwajua ni wapi waongo. Kwa Muislamu unatakikana uwe na thabati katika Uislamu wako, katika dini yako, katika manhaj ambayo unaiendea. Ni lazima uwe na thabati, kwa sababu ni miongoni mwa sifa za ahli sunnati wal jamaa ni mtu kuwa na thabati. Na thabati kama tulivyoelezea katika baadhi ya hutuba zetu, thabati siku zote inakuwa katika moyo wa mtu na vitendo vinasadikisha. Al-Imam At-Tirmidhi wa Ibn Majah, Al-Imam At-Tirmidhi akhraja At-Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Majah. Al-Imam At-Tirmidhi ametoa hadithi na akaifanya hadithi hiyo ni hasan, pamoja na Ibn Majah, hadithi ya Anas qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yukthiru an yaqul, anakithirisha sana kusema ya muqallib alqulub, ewe mwenye kugeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako. Faqultu ya Rasulullah, akasema ewe Mtume Allah, amanna bik, tumekuamini wewe, wa bima jita bihi, na yale ambayo umekuja nayo tumekuamini pia vile vile. Fahal takhafu alaina, unatuogopea sisi? Qala na'am. Mtume sallam akasema ndiyo, kwa sababu innal quluba baina usbu'aini min asabi'illah yuqallibuha kaifa yasha, hakika nyoyo zipo kati ya vidole viwili miongoni mwa vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala, anazibadilisha zile nyoyo vile anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa sababu utaona Muislamu leo yuko kwenye taa, kesho kwenye maasi, leo anafanya kadha, anaamka mu'min, anafika jioni anakuwa ni kafir. Kwa hiyo kuna haja kubwa sisi Waislamu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala asibadilishe nyoyo zetu kwa sababu Yeye ndio ambaye anazimiliki hizi nyoyo, anaweza kuzibadilisha wakati wote. Kutokana na munasaba wa hadithi hizo ambazo nimezitaja hapa, juzi kati mawiki yaliyopita, kuna ndugu anaitwa Abu Rajab, kama nilivyotangulia kusema, wa mkoani Songwe, wilaya ya Mbozi. Alikuwa akijinasibisha na manhaji ahli-sunnati wal jamaa kwa muda mrefu, kwa tuko naye, kwa maana alikuwa ni mtu ambaye anaitetea hii dawa dhahir, lakini akaandika barua na kuandika message kwenye magrupu ya WhatsApp kwa kusema kwamba yeye amesimama sasa hivi kufanya dawa, hataki tena kufanya dawa, mutawaqif, amesimama yeye kufanya dawa. Na message hiyo aliiandika tarehe 27 ya mwezi wa 8, ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9. Na kipindi anaandika message hiyo, watu wako kwenye semina kule mjini Dar es Salaam, tulikuwa na mashehe walikuja kufanya daura, na yeye ndo akaandika message hiyo. Lakini muda si mrefu tena akadhihirika kwenye mitandao ya kijamii bwana huyu akicheza na kukata viuno, alafu baadaye akaandika message nyingine akasema, bana, kutokana na mimi hali yangu ilivyo, lakini hapo baadaye pia mtakuja kuona makubwa zaidi. Hayo ni maneno ya Abu Rajab yeye mwenyewe, na ameandika kwenye magrupu ya WhatsApp. Maadui wakapata mengi ya kusema, wengine wakafikia kuichafua da'wa kupitia Abu Rajab, wakaegemeza maneno anayofanya Abu Rajab kwamba ndio usalafu, wakaanza kuwashambulia masalafu kwa sauti mbalimbali kama vile ambavyo mmevisikia. Mtu wa kwanza kuandika ni Salim Barahiani, naye aliandika maneno mengi ya kejeli, na mwingine aliyezungumza kijana mmoja akiitwa Abu Muawiya. Sasa mimi sitaki kuyazungumza yale yao na alizungumza Salim Barahiani na Abu Muawiya, sitaki kuyazungumza yale, sitaki kuyazungumza yao, kwa sababu pia ukiangalia wao kuna mifano pia kwao imewatokea, lakini haina haja, kwa sababu katika masiku ya nyuma kuna mudiri mmoja wa jimbo aliacha dini yake, ikawa anasimama kwenye majukwaa, anapiga mambo ya kampeni, mambo kadha, jimbo la Muheza, wala sio mbali. Na wengine wengi tuwafahamu sisi ambao waliacha dini. Kuna bwana mmoja alikuwa yuko Mererani akiitwa Kisauti yule, lakini jina lake nimelisahau kidogo. Alikuwa ni shekhe pia, namkumbuka jamani, alikuwa katika jumba la Mererani. Yule bwana alikuwa anasema akasoma Uganda, nimsahau Sheikh Abdurrahman, lakini shekhe mkubwa wa kuaminika, na alikuwa ni mudiri wa jimbo. Lakini yule bwana akaacha dini kabisa, akawa haswali, anywa tembo, avaa cheni na mambo mengine mengi mabaya alikuwa akiyafanya. Lakini Barahiani hili hajaandika kwenye magrupu. Kwa hiyo tunasema mifano hii twayaacha. Mambo kama haya yanasibishwi na da'wa, bali mambo kama haya yananasibishwa na mtu yeye mwenyewe binafsi. Ala kulli hal, mimi narudi kwa huyu Abu Rajab. Abu Rajab kwa kweli amewakosea sana, la barakallahu fihi, amewakosea sana masalafi sana. Na Allah tabarak wa taala anataka kutuonyesha baadhi ya vitu. Na ewe salaf ambaye una nia mbovu, Kama mfano wa huyu, jiangalie sana. Abu Rajab historia yake, wakati kipindi yuko Handeni, alifanya mambo mengi sana, alifanya fitna nyingi sana, akawafitini mpaka watu wa Muweza. Akamfitini kijana mmoja akiitwa Mfaume pale Muweza, akawagawa watu wa Muweza kwa maneno mbalimbali, akawagawa masalafu. Huyu Abu Rajab alipokuwepo Handeni pia vile vile aliwagawa masalafu, akamfitini bwana mmoja anaitwa Taimia Yusuf. Walilahi alhamdu, bwana sasa hivi ametubia na amerusha klipu yake, sasa hivi tuko naye, lakini alimfitini na akawafitini watu wa Handeni, akafanya mambo mengi mabaya pale Handeni. Lakini Abu Rajab huyu huyu alipokuwa Songwe alifanya mambo mabaya sana. Katika fitna zilizopita hapo katikati, Abu Rajab alishawahi akatoa muhadhara, alishawahi akasema kwamba sisi tumeshirikiana na BAKWATA kwa ajili ya kumuondoa Sheikh Abu Halim Akidi Morogoro pale katika msikiti Masjid Taqwa nadhani katika maicho. Akazungumza maneno ya uongo, akaleta fitna kubwa, ikazuka fitna. Mnakumbuka kuna fitna kubwa iligawa masalafi kwa muda mrefu, lakini mtu wa kwanza kuzungumza ilikuwa ni Abu Rajab, huyu Abu Rajab. Lakini Allah tabarak wa taala alitaka kuleta miujiza yake baada ya masalafu walipopatana kwa ujumla Dar es Salaam wote kwa ujumla Tanzania nzima, ikawa hana nafasi, fitna zake hajui wapi kwa kuzipeleka. Lakini ni dhahiri kwamba Abu Rajab ni mtu mujrim, ni mtu aliyepachikwa katika safu yetu, ni mtu aliyetumiwa ima kwa makusudi ama kwa bahati mbaya na watu ambao hawana nia nzuri. Kama yeye alikuwa ni afisa kipenyo ama afisa wa usalama, kama alitumwa, lakini basi watu wenyewe itakuwa hawana akili. Kwa sababu vipi utatumwa katika sehemu ya dini kuivuruga dini? Na sisi majukumu yetu ni kulinda amani. Mashehe kazi yao ni kulinda amani na kuwahutubia watu amani, lakini anakuja mtu anakuja kuvuruga ndani yake. Huyu bwana anaonekana kwamba ni mtu mnafiki, ni mtu mnafiki, kama sio mulhid basi ni mnafiki mujrim, ni mtu mwovu kabisa kwa mambo ambayo aliyoyafanya. Na kibaya zaidi ni kusema huko mbele yatatokea mengine makubwa zaidi. Lakini baada ya kufanya matendo yote machafu hayo, akadhihirika mbele za watu, akawa anacheza na kuimba, alafu akawa anadai kwamba aombee Mungu kwa sababu mambo yaliyomkuta yeye ni mambo ambayo ya kutisha, ya kutisha familia yake na kujitisha yeye mwenyewe. Hawadanganya watu na kuwazuga watu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, kullu ummati muafan illa almujahirin, umati wangu wote ni wenye kusamehewa makosa yao isipokuwa wale ambao watakuwa wanafanya makosa kwa wazi kabisa na wanatangaza. Kwa hiyo Abu Rajab akatangaza ufasiki wake wazi, achilia mbali kwamba yeye ametawakafu katika da'wa, lakini kuna mambo machafu ya wazi ambayo ameyafanya, kama vile kukata viuno na kucheza na kuvaa pantalon, hali kulihya fuwaisiq, amedhihirisha ufasik, anyoa ndevu, kavaa mabuga, Muislamu mpaka la tumayizu bainahu wa baina an-nasrani, huwezi kutofautisha kati yake yeye na kati ya mnasara. Na hili linakusudia katika shakli, Ashakluhu nasrani, huwezi kujua kwamba huyu ni Abu Rajab ambaye anavaa kilemba. Watukufu wa Islam, mtu huyu ni mtu muovu na mwatakikana mjifundishe Waislamu muwe na subra, njaa zenu zisiwapeleke pabaya. Watukufu wa Islam, hadithi mbalimbali zinatufundisha. Hadithi ya Khabbab bin Arat anasema, hadithi ile ya Khabbab bin Arat anasema katika Sahih Bukhari, alikuja kwa Mtume swalla sallam akashtaki kwa hali ilivyo wanapoteseka. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kana rajul fi man qablakum, alikuwa mtu kabla yenu nyinyi, yuhfaru lahu fil ard, anachimbiwa yeye shimo, fayuj'alu fihi, anaingizwa ndani lile shimo, fayuja'u bil minshar, kisha unaletwa msumeno, fayu'dhu ala ra'si fayushaqu bi ithnatayn, unawekwa kwenye kichwa chake, anapasuliwa katika sehemu mbili. Wama yasudduhu dhalika an dinihi, lakini jambo hilo alimzuii yeye na kuiacha dini yake. Jambo hilo alimzuii yeye kuiacha dini yake. Sasa Mwalimu Yusuf Rajabu ambaye ni Abu Rajab amekuja kuwavuruga masalafu na kufanya mambo mengine ambayo ni maovu, mambo mazito katika da'wa yetu. Akafanya mambo mengi ambayo nyinyi mnayafahamu wala hana mnayafahamu wala sina haja ya kuyataja. Ikawa ni mtu anafuata, anaandika kwenye magroup message mbalimbali. Kuna message nilikuwa kipindi cha nyuma nilikuwa mkiziona, anza kuandika kwamba Markazi Pongwe, sijui kuna Arafati mtu fulani, Mafuta ni mtu fulani, Sembe ni mtu fulani, kadha. Alikuwa akizituma kwenye magrupu kwa jina, bila kuandika jina lake. Lakini kazi hili ilikuwa ikifanywa na Abu Rajab ambaye ni Fuwaisir Fajir, mtu mwovu kabisa. Huyu anafaa watu wamuombee dua ya kumrudisha kwa Allah, au wamuombee dua Allah amuangamize. Lakini kama asiporudi kwa Allah tabarak wa taala, basi mimi wallahi wa billah nawaapia kwa Allah tabarak wa taala, hana muda mrefu, kuna mambo lazima yatampata, hana muda mrefu. Na hiyo ni sunnat Allah, ni mwenendo Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, na wahusia masalafu kuwa na thabat katika dini, na yeyote atakayeacha dini hawezi kuizuru salaf, itakuwa amejizuru yeye mwenyewe. Wangapi wameacha dini, wangapi wameacha manhaj, lakini wanajizuru wao wenyewe, hawazuru Uislamu. Mifano tunao mingi mingi sana. Leo hii kuna bwana mmoja akiitwa Abdullah al-Qasim. Abdullah al-Qasim asili yake mtu huyu ni Masri, kana ala sunna. Huyu bwana alikuwa katika misimamo ya sunna na ana vitabu mbalimbali kuwarudi mashia, na ahlul ilmi walikuwa wakivizaki nchini Saudi Arabia, wakivipa tazkia vitabu vyake. Lakini katika maajabu makubwa kabisa, huyu bwana irtadda anil Islam. Abdullah al-Qasim aliritadi akauacha Uislamu, wanharaf, akapinda kabisa mtu huyu, ikawa na uhajim na kuushambulia Uislamu. Waliyadhu billah. Abdullah al-Qasim aina huwa, yuko wapi? Je, amedhuru Uislamu? Hakudhuru Uislamu. Wangapi wameacha manhaj katika nchi jirani Kenya huko, kina Abu Bilal wako wapi sasa hivi? Wameacha manhaj, wameenda na mahizbi. Hapa Tanzania hali kadhalika, wakina Abu Zakaria wako wapi? Wakina Abu Zakaria kazi yao kukusanya maharage na nini, wako wapi watu kama hao? Wamepotea. Na wengi na wengi na wengi na wengi.
Hajawira tulikopo nao wako wapi? Kina Yahya al-Hajuri wako wapi leo hii? Wameacha manhaj, sasa hivi wamekuwa ni wakimbizi. Amekuwa ni mkimbizi na wala hatajiki jina lake. Kwa ndugu Abu Rajab alikuja kuiharibu safu ya ahli sunna, safu ya salaf, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamdhihirisha na kumuibua mbele za watu. Na sisi pia tulikuwa na rududi zetu kumpiga radi hapa msikitini kwetu, na yeye akawa anafanya rududi, lakini huku tukimwomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishe katika manhaj, na yeye ameibuliwa akiwa ni kambare aliyekauka, kama sio Firaun, ni kambare aliyekauka, kwa maana ameiacha dini yake, kwa maana amekwenda na mambo mengine yasiyofaa. Leo ni vitu ukiviangalia kwa makini, ni vitu vilivyopangwa kwa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu kwaya kama lile na kucheza kama vile ni lazima uwe na training. Haiwezekani eti leo mimi hapa sasa hivi nivue kanzu zangu kesho nianze kuimba mambo kama, haiwezekani. Ni mtu ambaye alikuwa yuko training kwa muda mrefu, kwa hiyo alikuwa anawazuga watu. Waeleweni kwamba sasa hivi huyo si mwenzetu, sio mwenzetu. Kama ni afisa kipenyo au kama ni nani, sisi tunakwambia maneno haya, hatukuogopi wala hatumuogopi bosi wako, tukuogopi kabisa, maadamu ulikuwa unachezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kumwogopa mtu wa aina yoyote. Tumeelewana Waislamu? Na nyinyi pia msilazimishwe katika mambo yoyote yasiyofaa mkayafanya. Msikubali yale mambo ya haramu ambayo yatakuharibia dini yako, yakatae. Yale mambo ya halali kubaliana nayo. Yatakayokuja katika mambo ya halali yapokee, na yale mambo ya haramu usiyafanye. Lakini pia mtu huyu anadhihirisha uongo mwingi sana kwamba yeye amelazimishwa, basi atapoteza maisha. Bora upoteze maisha kuliko kuwa katika hali kama ile. Wallahi alazim, Muislamu ahli sunna, bora upoteze maisha yako kuliko kufanya mambo ya khiari kama yale. Jamani, kule kukata viuno pia umelazimishwa? Kukata viuno, kuimba umelazimishwa? Mbona tuna mashehe wana sauti nzuri humo hawalazimishwi? Ya kadhab, kadhab, jitu wangu kabisa jitu hili. Wallahi la barakallahu fihi Abu Rajab. Watukufu Islam, nimezungumza maneno makali, lakini ndio anastahiki kwa mtu kama Abu Rajab. Msione kama masalafu wamekaa kimya, labda wanaunga mkono yale mambo. Masalafu wote hawaungi mkono, lakini masalafu wamechelewa kusema, wamechelewa kusema. Mimi leo hii tarehe 10 mwezi wa 9 ndio nawasemea baadhi ya watu au nawasemea masalafu kwamba huyu bwana sisi hatuko naye mpaka arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na madai ambayo ameyazungumza yeye ni madai ya uongo, na silsila yake mtu huyu ni silsila mbaya, ni silsila mbaya. Kwa hiyo watu wawe makini na watu wa mfano wake kama yeye. Kuna watu, baadhi ya watu wengine wana mifano kama hii, wanataka kutuvuruga katika safu. Na hili ngoja niliseme kidogo, hili ngoja niliseme kidogo kwa maelezo. Kuna baadhi ya watu ima katika tulabi ilmi, katika sisi wanafunzi, wana tabia fulani ambayo sio nzuri, na hizi tabia hizi zitawapeleka mahali pabaya sana. Kwanza, kuna baadhi ya watu wengine katika baadhi ya vijana, utakuta kuna baadhi ya vijana wanapenda sana jambo la ukubwa katika da'wa, wanapenda sana Kuona kwamba wao ni, yani wanapenda ule ukubwa, wanapenda ule ushekhe. Hili ni jambo baya sana. Natakikana mtu uwe makini sana, soma elimu yako vizuri, kuwa mutawadhi na jiweke katika sehemu ile ambayo wewe upo. Lakini ukishaanza kushika spika tu basi utajiona wewe shekhe, miendo inabadilika, maneno yako yanabadilika, au kadha au hivi, muda wa siku unayoyuka, unapotea. Sisemi hapa Tanzania na baadhi ya miji mingine pia mbalimbali kuna tabia hiyo. Tusiwe hivyo jamani, wanafunzi tusiwe hivyo. Na wengine kujikweza, kujiona kwamba wao ndio mashekhe, wao wanajua. Wakati wengine katika salafi labda mtu ana miaka 10, ana miaka 5, kuna wazee ambao wamewatangulia sasa wana miaka zaidi ya 20 wao katika hii dawa, wanajua mambo mengi. Kuna fita nyingi nyingi zilizopita. Watukufu Islam, kuna mashekhe huko nyuma, au kuna shekhe mmoja akiitwa Usama al-Qusi. Usama al-Qusi alikuwa ni katika mashekhe, lakini nadhani watu wa miaka 5 hawezi kumjua. Kwa Usama al-Qusi, Ali Hassan Halabi, Mashuhuri Hassan na Salimu Hilal. Hawa walikuwa ni watu marafiki sana, lakini waliyeyuka na wakapotea. Watu hawa walileta fitna tokea miaka ile ya 2000 na 2000 au 99, 2000 au mwaka 1999. Mwaka 1999 mlikuwa wapi jamani? Kila mmoja aseme. Wengine walikuwa mwana mirungi hapo. Miaka 2000 mlikuwa mko wapi? Lakini kulitokea fitna huko siku za nyuma, wakati bado sisi wengine tuko katika hii manhaj. Mwaka 1999, mwaka 2000, 2001, hawa vijana wakawa kuna mambo fulani yametokea, fitna zimetokea, wakayeyuka, hawako tena. Katikati hapo kuna mambo yalitokea, watu wameyeyuka, hawako tena. Kaenda fitna mbalimbali zinatokea, watu inatokea hivyo inayuka, mpaka fitna ya mwisho, fitna ya Hajuri imetokea, kayeyuka, na zitakuja nyingine zitatokea, kayeyuka. Tumeelewana Waislamu? Kwa ni lazima tusikize mashehe zetu, tusikilize wakubwa wetu, tuelewe wanasema nini, wanatoa miongozo gani. Usijifanye kwamba wewe sasa unaeleweka, watoa mawaidha vizuri, una watu, ukaanza kujifitua, ukajiona wewe ni fulani, wewe ni kadha. Hii ni hatari mbaya sana, na haya ndio ambayo ilimfika Abu Rajab. Allah amemuona, ametafuta ukubwa kwa muda mrefu, amejiona kwamba yeye ni mtu ana ilmu, amejiona kadha, lakini matokeo yake ameanguka katika nini? Masiruhu ila alfahisha ila almaasiya, sehemu yake amekwenda katika sehemu mbaya. Kwa watukufu Islam, mimi nawahimiza Waislamu wote kwamba wawe na thabat katika manhaj ya Ahli Sunnah wal Jamaa, kama vile alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba watu wa bid'a wengi wao wana intiqali katika kauli na kauli, lakini sisi wa Ahli Sunnah wal Jamaa inabidi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, kila time, ya muqallib alqulub, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, taratan ila taa wa taratan ila almasiya, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu innal quluba baina usbu'aini min asabi'illah, hakika nyoyo ziko kwenye vidole viwili katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala, ukallibuha kaifa yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anavigeuza au anaigeuza nyoyo vile kwa hali anavyotaka yeye. Kwa haya ambayo nimeyazungumza, hii ni bayan kama nilivyosema mwanzo, kwa ajili ya kwamba Watu mahizbi na wengineo wakaona kwamba sisi tutamnyamazia Abu Rajab kwa sababu ni mwenzetu. La, sisi hatunyamaziani kama tunavyodai, kama anavyodai Abu Muawiya, wa Unguja. Kwenye matukio kama haya yeye ndo anatokea, lakini siku zote anafanya shughuli zake mwenyewe huko, akusanya maharage yake na mahindi auza. Lakini ikishatokea habari kama hii, naona yeye ndo anafufuka. Angalia unasema nini? Sisi tuko pale pale, atakayefanya makosa tusema haya ni makosa, atakayefanya sawa tusema haya ni sawa. Na ndugu Barayani naye akaandika wala umma salafi na kusema maneno mengi, ana nukta zake mwenye hapa kaziandika, lakini wala hakuna haja ya sisi kuzisoma hizo nukta kwa sababu nyingi katika hizo nukta tayari mimi nishazijibu. Tumeelewana Waislamu? Japokuwa yeye kaita kwaya, lakini hizi si kwaya, ni ngoma tu za kawaida. Kwaya zinakuwa kanisani, si ndio? Kwaya ziko kanisani. Kwa sisi hatuna mengi ya kusema zaidi ya kumpa nasaha ndugu yetu Abu Rajab arudi katika usawa na achane na mambo maovu na achane na mambo ya uongo, kuwadanganya masalafu kwamba yeye amelazimishwa afanye hayo ambayo ameyafanya. Lakini sisi tunafahamu historia yake mbaya ya nyuma, lakini kumbe hajaacha, anaendelea na historia yake hiyo hiyo kuvuruga baadhi ya mambo ambayo watu watakaa sawa, kazi yake ni kuvuruga. La barakallahu fihi, Allah simbariki katika mtu huyu katika mambo ambayo anayafanya, kwa sababu ni mtu fuwaisi, hali kullihya, labis alpantalon, la tumayyiz bainahu wa baina an-nasrani. Aqsudu anna shaklahu an-nasrani.